Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tena tunakuongezea kukuongezea siku zako, tunakutuma na hata Mheshimiwa Rais umfikishie hali yetu iliyotukumba. Asanteni.
Kufuatia mvua ambazo zimesababisha kaya 10 zilizopo kijiji cha Mwashimbai kata Ngaya wilayani Kahama mkoani Shinyanga kuathirika na kuangukiwa nyumba zao kutokana na mvua ambazo zinanyesha, mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi amefika kwenye kaya hizo na kutoa pole. Idi ambaye amefika kijijini hapo akiwa ameongozana na diwani wa kata Ngaya pamoja na wananchi ambao ni waathirika, amesema amepokea kwa masikitiko makubwa mafuriko hayo ambayo yamepelekea kuharibu makazi ya watu pamoja na mashamba. Pamoja na kuwapa pole, mbunge Idi Kassim Idi ametoa kiasi cha shilingi 200,000 kwa familia 5 ambazo zimeathirika kwa sehemu kubwa, huku akitoa 50,000 kwa kila kaya kwenye kaya 10 ambazo zimesalia kama mkono wa pole.
Kabisa kabla sijazungumza, naomba nichukue fursa hii kuwafikishia salamu zenu kutoka kwa rais, na rais anawasalimia, lakini pia anawapa pole sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, nifikishie salamu zenu kutoka kwa mkuu wa mkoa Anamringi Macha, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, naye anawapa pole na yuko pamoja na nyinyi. Na kama unavyofahamu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya nyinyi kunipa taarifa, nilimpa taarifa na yeye akafika hapa na kamati ya ulinzi na usalama kujaribu kuangalia hali ilivyo. Namshukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kahama, dada yangu Mboni Mhita. Lakini kingine ni mshukuru sana diwani wenu, maana diwani ndio anaishi na nyinyi, si ndio jamani? Na mwenyekiti wa kijiji hapa. Maana mwenyekiti wa kijiji ameanza kumpa taarifa ya maafa wa diwani, na diwani akanipa mimi na mimi nikapeleka huko juu. Na hii ndio cheni ya mawasiliano. Kwa hiyo mimi kama mbunge nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wote kuwapa pole kwa hiki kilichotokea hapa. Na kimsingi ni kweli mnavyoona hali ya hewa inaendelea na tuendelee kuchukua tahadhari kubwa. Na kama mnafahamu, kila kitu kinakuja na neema. Upande mwingine ni mafuriko haya na athari hizi tunazopata, si ndio? Na upande wa pili tutavuna huko tuliko, kwa sababu kama ninavyofahamu na kila siku huwa naeleza, moja ya neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa jimbo la Msalala ni mambo haya mawili. Moja ametupa madini, la pili ametupa maeneo ya kulima. Kwa hiyo maana yake sisi hapa ndio tunalisha Kahama, tuna maeneo mengine. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia rasilimali hii na fedha hizi katika kuimarisha miundombinu yetu, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi kama mbunge nimefika hapa, nimeona, nimetembelea, na hapa mlipo ni zaidi ya kilomita kama nafikiri kama 10 kutoka Mwashimbai, kitongoji cha Mwashimbai A, si ndio? Na hapa tuko Mwashimbai B. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo, mimi mbunge wenu tuko pamoja, tutaendelea kuwasiliana, na kama mnavyofahamu tayari mkuu wa wilaya ameshafika hapa na kamati yake ya ulinzi na usalama, na wao kama serikali wanaendelea na taratibu zao. Na mimi kama mbunge tumesema kwamba kwa familia hii iliyopo na familia zingine, basi zile ambazo amenipa mimi nita kwa haraka hatua za haraka kwa ajili ya maturubai na mambo mengine. Tumekubaliana hapa na mheshimiwa diwani na mheshimiwa hapa kwamba kaya hizi zingine zote tutazipa shilingi 50,000 50,000. Lakini kaya ya mzee huyu na ile kaya nyingine ambazo ni kubwa zina watoto zaidi ya 60, na kama unavyofahamu basi wenyewe tutawapa 200,000 kwa ajili ya kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo niendelee kuwaomba fedha hii sasa tukiwapatia mwende mkafanye yale ambayo tunatarajia kuyafanya, si ndio jamani? Na naamini listi ya majina ya kaya ambazo zimeathirika zote mheshimiwa mwenyekiti hapa anazo na umeshajadili na mheshimiwa diwani hapa. Kwa hiyo hapa mheshimiwa wewe sasa pamoja na wenzio utaniongoza kwenye majina haya, kwa maana ya familia ya mzee wetu hapa tukimpa 200,000, naamini kabisa hapa kwa hatua za haraka haraka anaweza akafanya jambo na familia yake ikarejea hapa na maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasisitiza na kuwaomba wananchi wa jimbo la Msalala tuendelee kuwa wavumilivu, lakini tuendelee kuwa na tahadhari, tuchukue tahadhari. Mvua bado zinaendelea mpaka pale ambapo mamlaka husika watakaotupa hali ya hewa imekaaje, na sisi tutawajulisha viongozi wenu. Kwa hiyo nimefarijika kufika hapa, niendelee kuwapa pole sana mzee wangu. Mzee nikupe pole sana. Pole sana na mzee hapa. Tuanze na
Kwa majina mwenyekiti.
sasa wewe hii hapa sasa mzee wangu. Kwa hiyo chukua familia, weka hapa, chukua mahitaji kidogo, mambo yaendelee, si ndio? Nyingine familia, mwingine Makando sasa haya.
Makando.
Asante sana Mwashimbai. Kwa majina naitwa Jackson Joseph, ni mkaaji wa Mwashimbai, tena ni mkatibu mwenezi wa tawi la Mwashimbai. Sasa ndugu jamani, kwanza kabisa ombi letu Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani amelitekeleza na Mheshimiwa mbunge akafuatia msafara.
Kwa hiyo kwa ujio wako Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana kwa ajili ya kuja kuangalia maafa yetu, na tumekumbwa na mafuriko hususa katika kanda yetu hii Mwashimbai ya Mwashimbai B. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tena tunakuongezea kukuongezea siku zako, tunakutuma na hata Mheshimiwa Rais umfikishie hali yetu iliyotukumba. Asanteni.
Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shaban.